Alafu anakatika hii Wa kiume.
Na ni wa kiume.
Unaona bwana, ina ile rujuni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mimi siwezi kupiga dufu mpaka nipige shisha. Unaona bwana, hii aiona hiyo. Sasa nini?
Habari yako na uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TWARI Online TV, kwa maamkizi ya watu wa peponi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Natumai ni mzima na afya tele. Mpenzi mtazamaji wa TWARI Online TV, kipindi kinachoruka hewani hivi sasa ni Ahlul Dufufi, bimaana wapenzi wa burudani ya dufu. Kama kawaida yetu wana TWARI Online TV kupitia kipindi hiki cha Ahlul Dufufi, leo tumpata fursa kutembelea maeneo ya Mbande kwa Al-Ustaz Maalim Mufti, na bila kusahau mimi ndio yule yule mtangazaji wako wa TWARI Online TV kupitia kipindi cha Ahlul Dufufi, kwa majina naitwa Ibrahim Lumbongo almaarufu Chibudi. Sasa basi leo tumepata fursa kutembelea maeneo ya Mbande kwa mwalimu wetu, ustazi wetu, kutokana na maswali mawili matatu ambayo anatutatiza sisi wana TWARI Online TV, tunashindwa kupata ufumbuzi na majibu yake, hivyo tukafanya juhudi kuweza kuyatatua maswali haya na hatimaye tumeweza kupata fursa ya kutembelea kwa mwalimu wetu kutokea huku maeneo ya Mbande. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kuonana na mwalimu wetu, na japo kwa ufupi atajitambulisha na yeye mwenyewe akianza na salamu, pia utamfahamu kwa majina yake kama nilivyojifahamisha mimi. Naam mwalimu, tafadhali mashkura, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadhi Yasin Asuyuti, huwa napenda sana kumwita Imamu Suyuti. Ni mwalimu ama mudiru pia wa Madrasatul Ashamsia iliyopo hapa Mbande Kiponza. Pia ndio yule yule ambaye ni mudiru wa Madrasati Arrahman iliyopo Videte. Zote hizi ni madrasa zetu na tupo nazo, ila katika upande wa dufu, madrasa ambayo ni madrasa mama ama madrasa baba ni Shamsia kwa upande huu wa Videte, kwa upande huu wa Mbande Kiponza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni hapa madrasani kwetu, Madrasa Shamsia Mbande Kiponza.
Sheikh Yasin, mudiru wa Madrasa Shamsia iliyopo Mbande Kiponza.
Naam.
Mada kuu ambayo imetufanya sisi wana TWARI Online TV kupitia kipindi hiki cha Ahlul Dufufi kuja maeneo haya ya Mbande ndani ya Madrasa Shamsia ambaye mudiru wake ni wewe hapo Bwana Yasin. Mada kuu kwamba ni dufu na maulidi. Ndani ya mada hii tutapata mengi ya kukuuliza wewe Bwana Yasin, na hivyo pia mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki ni kusihi tu uweze kufuatilia kwa kina zaidi ili uweze kubawabu na kufahamu yaliyomo ndani ya dufu na maulidi katika mada yetu hii ambayo ni mada mama siku ya leo, na pia kuna mengi zaidi zaidi ndani ya mada hii utaweza kuyafahamu. Hivyo basi Bwana Yasin, japo kwa ufupi tulikuwa tunaomba tufahamu kwamba ni nini maana ya dufu kwa mtazamo wako wewe na kwa uelewa wako wewe, na pia ni kwa mantiki ya dini, na ipi maana ya maulidi. And then pia baadaye uje kutupa tofauti kati ya dufu na maulidi. Basi tunaomba kwanza tuanze, tuambie nini maana halisi ya dufu.
Sawa sawa. Bismillah rahim. Dufu kwa watu ambao wanaifahamu vizuri, maana yake kila kitu tukileta katika mambo yetu ya kidini wa kina pande takribani mbili matatu, lakini asili sana ni mbili.
Kabisa.
Maana yake utambua labda kilugha, dufu kilugha na kimatumizi, aidha ya wanawazuoni wanatumiaje. Kwa hiyo utambua kilugha ama kiistilahi, lakini tusilete huko kisomi, tulete tu katika mtazamo. Dufu ile dufu ni ile ni gogo ambalo limechongwa katika ukamilifu wake wa kutengeneza daila, maana yake duara,
Ndio. Duara.
lakini duara hilo linakuwa kuna tundu mule, zinawekwa chekeche zile, lakini haitoshelezi tu kwa hivyo hivyo dufu bado, ili pia iwe dufu inatafutwa ngozi ya mnyama ambaye ni mbuzi, maana wanyama wapo wengi.
Kwa hiyo ikitokea yani ikawa ngozi ikawa tofauti na ngozi ya mbuzi ambaye ni mnyama, je, ikatokea labda mfano ng'ombe, hadi kondoo, inakuwa haiswi kwa dufu?
Kimujibu Hiyo inakuwa hapana, Hiyo sio dufu, kwa sababu asili maana yake mpaka ngozi ya mbuzi ehe, inatosheleza kuwa ndiyo dufu.
Hiyo sio dufu. Swali la uzushi kidogo.
Ndiyo,
Kuna zile upande wa pili kwa ndugu zetu ambao kidogo yani kwa muonekano wanaonekana wameasi dini, yani si miongoni mwa Waislamu.
Ndiyo.
Kuna zile burudani zao ambazo pia natumia vile vile, ni mfano wa dufu, kwa sababu zote zinatumia ngozi.
Ndiyo.
Ila kimantiki wanaita ni ngoma. Kwa hata kuniambia kwamba zile ngoma zitumie ngozi ya mbuzi.
Tayib.
Na kwamba kitu ambacho kitaambiwa ngozi ya mbuzi si, yani tofauti na ngozi ya mbuzi, hiyo sio dufu, hiyo ni ngoma.
Hiyo ni ngoma.
Ambapo nimepata tofauti kwamba ngoma na dufu tofauti yake ni katika uandaaji, yani ikitumika ngozi tofauti ambayo ni ya mbuzi, Hiyo sio dufu, hiyo inakuwa ni ngoma.
Ndio. Sawa sawa.
Twende bwana.
Ehe, kwa hiyo ni ngozi ya mbuzi. Ile ngozi ikiwa mbichi vile vile inaandaliwa, aidha kama ikiwa kavu, maana yake inalowekwa ile, ikishalowekwa ile, ikishalowana, ishakuwa laini, inaandaliwa. Maanake kabla huko ya kuiloweka unaondoa, wengine wanaanza kwa kuondoa manyoya yale, unayaondoa manyoya yale yote.
yale manyoya manyoya
Baada ya hapo ile unailoweka. Ukishailoweka ile ikishakuwa laini, aidha kwa siku moja, wengine siku mbili, ikishakuwa laini inakuwa tayari, inavutika ile kama mpira.
kama mpira,
Kwa hiyo inakuwa tayari kwa ajili ya kuiandaa ile dufu, maana yake unaiwamba. Ukishaiwamba ile, katika uwambaji wake mule kuna sehemu za kupitishia labda vijiti, vitobo vitobo vile unaviandaa ili mradi ile hewa isitoke, unaona. Kwa hiyo unawaambia kama vijiti, kama msumali, kama screw, kama nini, unaandaa unawamba vizuri, lakini lazima itimie katika idadi. Kuna wengine wanatumia dufu 12 idadi yao hiyo. Kuna wengine wanatumia dufu 7 idadi yao hiyo. Sawa.
Hapo hapo kwenye maandalizi ya dufu kwanza.
Ndio.
Sababu umesema inawezekana pale kwenye vitobo ukaweka aidha sikuu ama miti ama misumari. Kwani dufu kiutaalamu zaidi limeanza kupigwa lini dufu hili? Kwa bimaana, yani katika mawazo yangu ya fikra tu ya kibinadamu, naamini uko nyuma, yani nyuma sana ilikuwa mambo ya misumari sijui screw hazipo.
Sawa sawa.
Je, ilikuwa katika uandaaji wake wanaandaa vipi, na vijiti tu peke yake, mambo ya screw na misumari yamekuja zama hizi hapa, ama utaalamu upoje katika hili?
Sawa sawa. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaandaa kwa kutumia vijiti.
Vijiti.
Vijiti ambavyo ni vijiti vigumu, yani kama labda leo tuseme labda ni mti wa mninga, mti wa mtondoo. Ehe. Kwa hiyo ile miti ni migumu, unaweza ukakaa nayo dufu ukishindia inakaa kweli kweli.
Sababu iliyopelekea mpaka kuachana na yani baadhi ya watu kuja na idea ya kuweka misumari ama screw kwenye dufu nini, alikuwa kuna vijiti vigumu, ndio katika waanzilishi walioanzisha hili dufu huko nyuma alikuwa anatumia hivyo, au ndio tuseme tu ni fikra za binadamu zimempelekea kuwa hivyo?
Sawa sawa. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa, kuna kitu wanaita globalization, utandawazi.
Tandawazi Kabisa.
Yaani kila kitu kinaenda na utandawazi, lakini utandawazi hauvuki mipaka. Tunakwenda na utandawazi, lakini Kipindi cha nyuma watu walikuwa na kama unaweza kufuatilia, ilikuwa zile zinapigwa msasa alafu zinapigwa polish.
hauvuki mipaka. Ndio.
Sawa. Ila sasa watu wamekuja na idea, kwa nini tupige msasa tu, sawa, na polish? Manake watu wana bana, tupige rangi. Ikaenda mwisho bana, tupige na logo. Yani hata zile dufu sasa zina logo ile ya madrasa ambayo inakaa kwenye nembo inapigwa na pale. Kwa hiyo ni ule ni utandawazi na ubunifu tu. Ehe.
Basi sawa, japo kwa ufupi tumepata maelezo yako kuhusu dufu mwalimu.
Ndio.
Basi tungetaka pia kujua ni ipi maana ya maulidi, japo pia kwa ufupi kama ulivyoelekeza kuhusu masala ya dufu.
Sawa sawa. Kwa ufupi, maulidi kama nilivyokuambia huku kwamba tukisema tuanze kudadavua kisomi, maana yake muda Tutupa mkono.
utatutupa mkono.
Twende tuwe ili kila mtu apate kuelewa. Maulidi hii ni kuzaliwa. Maulidi ni Kuzaliwa, maana yake ndo ulida sallallahu alayhi wasallam.
kuzaliwa.
Sasa hii maulidi ni kuzaliwa. Kazaliwa nani? Sio kazaliwa Abdalla, sio kazaliwa Juma, Kuna mlengwa.
Kuna mlengwa.
Nani? Muhammad ibn Abdullah.
salawatu wasalamu alayhi, ndio kazaliwa.
Naam.
Kwa hiyo bimaana maulidi kwa ufupi.
Bimaana ya maulidi
Kwa hiyo maulidi kule kuzaliwa, aliyezaliwa nani? Ndio huyo.
Bwana
Sasa katika kuzaliwa kwake, sira ama historia inatuambia kwamba watu walifurahika, walishereheka kuzaliwa kwake huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kuzaliwa kwake sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kama tunaifuatia ile, tunakwenda nayo silsila, tunakwenda nayo, tunakwenda nayo mpaka tumefikia hapa kwamba tumebeba watu walipiga dufu alipozaliwa Mtume. Wakina nani? Wanawake.
Ni wanawake.
Sawa. Kwa hiyo tunapiga sisi swali globalization.
Hilo pia swali. Tandawazi.
Sawa. Zama za Mtume
Ndugu mtazamaji wa TWARI Online TV, kupitia kipindi hiki cha Ahlul Dufufi, bwana, kama unavyosikia kutoka kwa mwalimu wetu Sheikh Yasin, mudiru wa Madrasa Shamsia iliyopo hapa Mbande Kiponza, tumepata mawili matatu na tushajua kwa ufupi nini maana halisi ya dufu na nini maana halisi ya maulidi. Hata mimi pia ni kwa baadhi yao siyafahamu haya masala, na hivyo pia nimepata kufahamu kama neno maulidi ni kuzaliwa, na kuzaliwa huko sio kwako wewe ama kwangu mimi, ni kuna mtu binafsi ambaye amelengwa, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi niweze kuweka swali lingine hapa kwa ndugu yetu Bwana Yasin, mudiru wa Shamsia iliyopo huku Mbande, ni tofauti gani ama kuna utofauti gani kati ya dufu na maulidi? Aweze kutofautishia hapo kidogo tupate kufahamu zaidi kwenye uelewa wetu si wanadamu.
Sawa sawa. Tofauti ya dufu na maulidi.
na maulidi Naam.
Hatari sana. Maana kiuhalisia tu tuvuke hii pointi. Maulidi yameanza na dufu pia limeanza, ila kwa nini tunakutanisha? Sawa, tunakutanisha dufu na maulidi kwa sababu maulidi kazaliwa, sio au kuzaliwa.
Dufu na maulidi,
Sasa tunafurahikia. Kwa nini? Kwa kutia ile dufu.
Dufu
Kwa maana yake pale zinatunga kasaid, zinatungwa mipigo kwa ajili ya sifa zake yule, maana kuna kumswalia na kumsifia.
kabisa na kumsifia kabisa,
Kwa maana yake salatu ala nabi tunamswalia, alafu kuna sifa
tunamswalia zinatokana na dufu.
hizo hizo kwa swala ya mtume, lakini na dufu, maana yake ndio kionjo hicho. Sawa sawa na uchukue mkate na blue band. Ehe, na huku pia tunamsifia si kavukavu, tunatia na ile muzika dufu.
Inasemekana kwa baadhi ya watu ambao wanalitafsiri dufu kuwa ni haramu, lakini pia kuna baadhi ya watu wanatafsiri dufu ni halali. Sasa basi, mwalimu, nilitaka kufahamu ikiwa dufu ni haramu, je, uharamu wake upoje? Na pia kama ikiwa dufu ni halali kama wanavyodai watu wengine, pia uhalali wake pia upoje? Masala haya ya dufu
Katika dufu uhalali unapatikana kama nilivyosema mara ya kwanza, kitu kikifanya kwa uzuri ni ibada.
ni ibada,
Ehe, manake atakula ukila vizuri ibada na kadhalika. Kwa hiyo sasa hata dufu pia kiipiga kwa uzuri pia inatoka katika ule uharamu,
inakuwa ni halali.
inakuwa ni halali, kwa sababu umefuata ile mianya yote inayofuatwa. Mimba kasaida vizuri, piga vizuri, umetamayun vizuri. Kuna watu wanatamayun shekhe kama wapo kwenye nini sijui. Unaona bwana, kuna clip moja niliona mtu kafunga shena dufu kaifunga kiunoni, alafu anakatika hii wa kiume.
Na ni wa kiume,
Unaona bwana, ina ile rejuni.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
Sasa yani tena ndio uharamu unaingia hapo. Unaona bwana, dufu mtu bwana unapiga na mkono dufu, shekhe inaenda kupigwa hadi na mguu shekhe.
kabisa. No. Kama acheza mpira tena
Mwingine na kisigino na nani na kipepsi na nini mbwembwe.
aina katia mbwembwe.
Sasa kuna mbwembwe nyingine zinakubalika, nyingine unaharibu.
Kwa hiyo dufu linaweza ikawa haramu kutokana na yeye mwenyewe unavyolifanya, na pia inaweza ikawa halali kutokana na vile mwenyewe unafanyaje unalifanya.
Tayib. Kwa hiyo dufu uhalali wake Ni kule kutulizana na kulifanya inavyotakiwa. Manake ukamswalia Mtume ama ukamsifia Mtume, unaona. Lakini sasa utaleta sasa hivi naona kinapigwa Kigoma,
Katika dufu hilo.
kadi ya dufu hilo hilo pigwa Kigoma, unaona bana eh?
Ndio.
Ehe, mtu anakwambia mimi siwezi kupiga dufu mpaka nipige shisha, unaona bana eh? Na apige starter na tena mwalimu wa madrasa au mudiru anakubaliana na hilo, unaona bana, hamna tabu, hamna tabu.
Ajipe starter kidogo.
Yani yule dabu hawezi kuipiga vizuri mpaka apate vitu vyake, yani mpaka vitu vyake.
Anampa ruksa, fanya bwana mpaka apate vitu vyake
Vitu gani? Ndio vya uharamu. Sasa kweli akija kule ile dabu anaipiga, lakini kashaingia kwenye uharamu, atakunywa pombe au mabangi au hivi, unaona, changamsha akili
kwenye uharamu, yani apate kuchangamsha akili. Na kweli pia pombe, yani kama inavyosemekana, ukinywa pombe lazima utafanya haramu kabisa.
unaona bana. Kwa hiyo vitu hivyo. Kingine pia watu wana katika uharamu hivyo hivyo, hata hizi madaris inaonekana. Mfano watu wanaenda maulidini, sawa, kienda maulidini watu hawafanyi, yani hawatulizani, au mtumaina kwenye ile hadhara.
Ile hadhara
Wewe chunguza, unakuta vijana wanatoka, huyu ana mtu wake, mwanaume kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanamke, wengine wanakaa kwenye chini ya mitalo, wengine kwenye mapila, wengine kando na ile hadhara
inakuwa lengo aliloliendea na wanaofanya tofauti.
tofauti. Pale wanakuja watu wa kutoa mawaidha, mashekhe mbalimbali, unaona bwana, wale mashekhe wanapotoa mawaidha ile watu wanabadilika, wanajifunza, kuna vitu vipya utajifunza, utabadilika, ndio lengo. Unaona bwana, utasikiliza kwa mwenzako, ndio lengo. Utamswalia Mtume maulidi anaposomwa pale, ndio lengo. Lakini anasoma mlango wa kwanza mpaka mlango wa nne, watu wanaamka kiamu, lakini mpaka kiamu, unaona bwana, yaani watu mpaka kiamu wao wanasubiri tu waitwe wao madrasa fulani, au ndio muda wetu.
Kiamu ite muda wao,
Tena shekhe anaweza akasema pale wanamfanyia hivi bwana, muda yani machangamka, huku wengine wanashikana shikana, wanafanyaje, unaenda.
changamka changamka, badala mambo yao,
Kwa hiyo inakuwa hivyo, wengine wanatia mziki, wengine wanatia taarabu kwenye hizo kasaidi,
yani ule utandawazi unapitiliza sasa
unapitiliza. Unaona bwana eh? Ehe, laiti kwamba hata hizi kasida za moto wanazoimba, kama mtu anaimba kuhusiana na kifo, sawa, sio jamaa tu imbe Kiarabu tu, hapana, sawa, hii yale ni mawaidha.
kabisa.
Basi kifo huku kwenye kiao mauti. Sasa wale mauti ajui
Yaani kwamba hapo ndo inapokuja kauli, tatizo sio kuzipiga dufu, tatizo naiambia nini jamii kabisa.
basi unaona bwana lakini sasa usije kutuimbia hii aiona hiyo sasa nini, unaona
Ndugu mpenzi mtazamaji wa TWARI Online TV, kupitia kipindi hiki cha Halul Dufufi, bi maana mpenzi ama wapenzi wa dufu, kama walivyosikia bwana mazungumzo kutoka kwa mwalimu wetu Sheikh Yasin. Hivyo basi mzazi ama mlezi ambaye unamchunga kijana wako ama mwanao ambaye anahusika na masala ya dufu, hasa hii mziki moto, kuwa makini na kijana wako endapo anahitaji ruksa ya kwenda kwenye masala ya dufu, kutokana na vijana huenda ikawa kwenye dufu anafanya mengi ambayo hayahusiki na dufu. Lengo la kuitwa maulidi ni kumsifia Mtume na kumswalia na kufanya yale ambayo yapo katika mienendo ya dini yetu ya Kiislamu. Hivyo pia isije ikawa sababu ya kutokana na ule mkusanyiko wa watu wengi kwenye maulidi kusababisha mengine kama alivyosema mwalimu hapa, aidha kuta mwanamke na mwanaume ambao yani hawaruhusu kuwa vile, lakini wanafanya wataka yao kutokana tu na kutimiza yale yanayotokana na nafsi yao ama mapendekezo yao. Pia vijana wenzetu ambao wanajihusisha na mambo ya ajabu ajabu, mfano wa uvutaji sigara ama bange, unakuta mtu akiwa kwenye masala yale ya mjumuiko wa watu wengi na anakuwa ana kipaumbele ama ushawishi wa kufanya vile kutokana na macho ya watu, kama anavyokuambia macho ya watu huwa yanashawishi upotofu. Basi kuwa makini na mwanao ama kijana wako. Hivyo kutokana na naona muda kidogo umetupa mkono, ndugu mpenzi mtazamaji wa TWARI Online TV, niweze tu kumuuliza swali la mwisho mwalimu wetu hapa ambao ni swali mama kwetu sisi wana TWARI Online TV. Mwalimu, swali letu lipo hivi: kutokana na ujio wa TWARI Online TV katika tasnia hii ya dufu, mapokezi yako wewe kama mwalimu mudiru wa Shamsia hapa Mbande yapoje kutokana na huu ujio wa TWARI Online TV?
Ndio
Bi maana Twari ni bado changa ama bado ndogo ambayo imeanza taratibu taratibu hatimaye kufikia lengo. Umeipokea vipi hii Twari mpaka ambayo imefanya sababu ya kufika hapa darasani kwako na kukuhitaji wewe mwalimu kupata mazungumzo mawili matatu kutokana na maswali yetu ambayo yalikuwa hayana majibu?
ongeze, haibagui, Haibagui. Kuna online zipo, TV online zipo nyingi tu za madaris, lakini wanabagua.
Kabisa. Naam.
Cha kwanza, yani maana yake wao ni moto moto na wao baridi wao haiwahusu.
Moto na wao kabisa.
Unaona hapo tunapopotea hapo eh? Ehe, unakuta baridi dufu ndogo hizi, hizi za kizee, yani tena ninapo majina kabisa, hizi za kizee tukianza kuanza kuzifuatilia itakuwa ni shida, si wakati wake sasa hivi.
Naona baridi kama sio wakati wake sasa. Si wakati wake sasa hivi kabisa.
Unaona, unakuta online nyingi sana zinafanya mahojiano na watu wa moto tu, na zinahudhuria katika madarisi za moto tu, na muda wao muda husika ule muda wa salatu ala nabii, muda wa nini na nini wote ule, hawana mpango nao.
Mziki moto tu kabisa. Hawana mpango nao
Wao wanakuja si madrasa fulani ya moto, madrasa fulani. Unaona bwana. Kwa hiyo cha kwanza online TV, Twari Online TV
kabisa. Naam.
naipenda mimi binafsi na naiombea dua izidi kudumu na iendelee hivi hivi, kwa sababu haibagui.
Allahumma amin kabisa.
Unaona hiyo haibagui. Pili, inafuatilia kwa undani zaidi na kujua matatizo, kujua hiki, kujua kile.
Naam
Unaona hizi TV online nyingine, shekhe, mtihani. Mtu anaweza kaniona kwa wanatusema, lakini hapana.
kabisa.
Yaani mtu mpaka umpe fedha, tena umemwalika katika maulidi yako.
Akaombele chochote kitu.
Ehe, kuna bwana mmoja mimi nilimtaka bwana nakuhitaji. Unaona bwana, nifanya kipindi shekhe, andaa mzigo shekhe. Unaona bwana, sasa hujui ninao au sina.
Naam kabisa.
Unaona bwana, ehe, kwa hiyo tujifunze kupitia Twari Online TV. Kwa hiyo ni mengi na mengi, lakini tunaiombea dua na tunaipenda iendelee hivyo hivyo.
Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, ningependa basi na wewe uungane na mwalimu wetu Bwana Yasin hapa kwenye kuiombea dua Twari Online TV iweze kupiga hatua hatimaye kufikia lengo ambalo wamefanikiwa, ambalo wanaliwaza kulifikia lengo hilo. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Twari Online TV, ni kusihi tu uweze kutufuatilia katika vipindi vyetu vya hapa na pale vya kila siku ama vinavyokujia kila siku baada ya muda fulani. Hivyo pia kwa wewe ambaye hujasubscribe bado, basi nakusihi uweze kufanya hivyo, usubscribe channel yetu. Pia mpenzi mtazamaji wa Twari Online TV, sisi bwana tumefika tamati ya kipindi chetu hiki cha Ahlul Dufufi kwa siku ya leo. Hatuna mengi ya kukwambia, ila tu tunakushukuru kutokana na kutupatia muda wako kutufuatilia kwa kina zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Twari Online TV, ukituhitaji sisi, namba za simu zitapita hapo chini, unaweza kufanya mawasiliano na sisi. Lakini bila kusahau Twari Online TV tuna yale masala ya kupendezesha maharusi wa kiume, hususan kwenye masala ya ndoa, kwa maarufu zaidi inajulikana kama D Islamic Fashion. Namba za simu pia zitapita hapo chini, ama kwa haraka haraka nikutajie ni 0784 88 42 80. Ukipiga namba hizo utampata mlengwa wa masala hayo ya upendezeshaji wa maharusi wa kiume kwa mtindo wa Islamic fashion, yani bimaana kanzu, kofia, vilemba na vinginevyo mfano wa majoo. Basi sina mengi ya kukwambia ndugu mtazamaji, zaidi ya kukushukuru, na hatuna la kukulipa zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakulipa wewe, pia atamlipa Bwana Yasin kwa kutokana kutupatia muda wake siku ya leo. Bwana Yasin, mashukuru, shukrani sana bwana.
Naam. Basi na mimi nashukuru sana.
Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.